Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni kweli nimeiona video ya vijana wetu wakituma ujumbe wa kutaka waondolewe pale Wuhan. Kwanza ni vizuri ikafahamika kwa wananchi kwamba huu ugonjwa wa corona upo katika nchi nzima ya China, lakini upo zaidi katika jimbo la Hubei na hasa mji wa Wuhan ambapo ndio vijana wao waliorekodi video wapo. Na katika hatua za kukabiliana na ugonjwa huu, serikali ya China ilichukua hatua ya kuweka karantini katika jimbo la Hubei. Karantini maana yake nini? Karantini maana yake watu wote walioko katika jimbo hilo wanatakiwa wakae ndani. Hakuna anayeruhusiwa kutoka nje ya jimbo au nje ya mji, wala hakuna anayeruhusiwa kuingia ndani ya jimbo au ndani ya mji. Na kila aliyoko ndani anatakiwa achukue tahadhari kwa kukaa ndani ya nyumba, kuepuka misongamano na kuzingatia kanuni za usafi, kunawa mikono, na pale unapobidi utoke nje kwa ajili ya jambo la lazima, basi lazima uvae mask. Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna treni inayokwenda kule, hakuna basi linalokwenda kule, hakuna ndege inayokwenda kule, wala hakuna gari la mtu binafsi linaloruhusiwa kufika kule. Hii lockdown imekuwepo zaidi ya wiki 3 na kwa kweli imesababisha stress kubwa sana kwa watu wote, vijana wetu na vijana wa mataifa mengine na wananchi kwa ujumla. Lakini wenzetu wamekuwa wakirejea rai yao kwamba usalama wa watu wa mji ule utatokana tu na kuzingatia masharti ya kukaa ndani na kuepuka movement za aina yoyote. Sasa kukaa ndani muda mrefu inaeleweka, hata wewe ukifungiwa muda mrefu lazima utakuwa na stress, lazima utakuwa na anxiety na wengine depression. Na hali hii ndio inayopelekea kilio cha vijana wetu kutaka waondolewe katika mji wa Wuhan. Lakini kwa sasa kuna zuio la serikali ya China la watu kutoka na rai kwa kila mtu kuzingatia taratibu za kiafya. Of course, wanafunzi mimi nimezungumza nao mwenyewe kama nilivyosema, kila siku nazungumza nao, lakini weekend hii nilikuwa na kikao na viongozi wao kwa njia ya simu, kwa sababu siruhusiwi hata mimi kwenda kule Wuhan. Hata hapa Beijing nilipo, na sisi wenyewe tupo kifungoni. Hii saizi nipo tu ndani ya nyumba, siruhusiwi hata kusogea nje ya geti. Ni masharti ambayo tumewekewa. Kwa hiyo situation waliopo ninaielewa ilivyo depressing, ninajua inavyosumbua na kuleta msongo wa mawazo, lakini mwisho wa siku lazima tufuate masharti kwa ajili ya usalama. Mimi nawapongeza vijana kwa muda mrefu kipindi hiki wamefuata masharti, ndio maana hatujasikia mtu yoyote kuathirika. Japo kongamano walilofanya kwenye hiyo video ambayo tumeiona sote pale, walivunja masharti. Walivunja masharti kwa sababu walikuwa wamejiweka kwenye riski kubwa ya kuwa na msongamano. Kama akitokea yani kuna mtu ameshika surface pale ambayo ina kirusi, kwa sababu kirusi tumeelezwa mtu anaweza kapiga chafya kwenye meza au kwenye mlango au kwenye kitasa kwa siku 14, ukishika pale unapata maambukizi. Ndio maana wanasema jamani, tusiingie kwenye mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo Vijana wale walichukua hatua ya kukusanyika ambayo ni makosa, na nitoe rai kwao. Ninafahamu hali yao, nafahamu changamoto zao, ninazungumza nao kila siku, lakini wasifanye walichofanya kwa sababu kusema kweli wanajihatarisha zaidi maisha yao. Rai yao walishaileta rasmi na sisi tumeshaanza kuifanyia kazi kupitia mamlaka zinazohusika kwa upande wa serikali ya China na serikali yetu. Na kwa kweli mambo haya hayatakiwi kufanywa kwa miamko, lazima yafanywe kisayansi, yafanywe kwa taratibu ambazo zitahakikisha usalama wao na usalama wa wengine wote watakaohusika na zoezi hilo la kuchukua hatua. Na muhimu zaidi, tunajifunza kwa mataifa mengine. Kwa mfano, nchi ya Japani ilikuwa na wanafunzi pale Wuhan na wote walikuwa wazima, hakuna aliyeugua. Lakini lile zoezi la evacuation lilivyoendeshwa, somehow bila makusudio yoyote, baadhi yao wale wanafunzi wali contract, walipata virusi vya corona, na matokeo yake walikuwa kama wanafunzi watano ambao walipata virusi katika ile process ya evacuation, na wakaambukiza wenzao wengine watano ambao walisafiri nao kurudi nyumbani. Wamefika kule Japani, hata ile process ya kuwaendo pale airport kuwapeleka kwenye eneo la quarantine, kuna watu wafanyakazi wa airport waliupata hiyo corona. Sasa matokeo yake idadi ya wagonjwa wa corona walioko Japani imeongezeka. Walianza wale watano vijana, wakaja 10 ambao wenzao walikuja nao na wafanyakazi, na yule akaambukiza na mwingine na mwingine. Matokeo yake saizi wana watu idadi ambayo inazidi 20 ambao watu wapo kwenye karantini. Sasa makosa waliofanya Japani hatutaki kuyarudia. Hatutaki sisi kufanya maamuzi na kuchukua hatua bila kujipanga vizuri. Matokeo yake tukaupeleka ugonjwa nchini kwetu. Kwa kweli hii ndio jambo ambalo watu wote tunataka tuzingatie, na lazima tuliangalie hili jambo kwa busara, kwa hekima na kwa kuwa objectively na kwa kuangalia big picture ya kuangalia namna bora na nzuri zaidi ya kuhakikisha usalama wa vijana wetu ni nini. Hili ndio jambo la msingi. Matarajio yetu sisi ni kuona kila mtu anaendelea kuwa salama, kila mtu anakuwa mzima, walioko hapa China, lakini na pia walioko huko nyumbani. Hatutaki tuchukue hatua kiholela tukapelekea kupeleka ugonjwa nyumbani. Wenzetu hawa wa China wana fedha nyingi, wana rasilimali nyingi, wana madaktari wengi, wana hela za kufanya kila wanachofanya. Mmeona wamejenga hospitali kubwa kabisa ndani ya wiki moja. Hizo rasilimali za aina hiyo sisi kusema kweli hatuna. Kwa hiyo tunapofanya maamuzi lazima tuangalie pia kama hawa wenye fedha wanapambana namna hii, wamefanya kila hatua wanayofanya na bado mapambano yanaendelea. Sasa kwenye nchi zetu sisi za Afrika lazima tuwe makini sana kuhakikisha tunachukua kila aina ya hatua ya ugonjwa huu hauji kwenye bara letu. Tuhakikishe kwamba tunawalinda watu wengi zaidi walioko huko kwa kuhakikisha kama tuna take advantage ya miundombinu iliyoko hapa, ya huduma zilizoko hapa, kuwaangalia watu wetu. Lakini pale itapofika mahala tathmini imefanyika inaonyesha tunaweza kufanya hili zoezi kwa uhakika na kitaalam, kwa usalama. Mimi naamini serikali yetu ni sikivu, itachukua hatua zile ambazo zinazingatia maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wetu, na waombeni sana muwe na subira, na waombeni sana muendelee na utaratibu wa kuchukua tahadhari, na nawaombeni sana pale penye changamoto zinazojitokeza ambazo zinahitaji hatua za mamlaka za hapa China, hatua za mamlaka za nyumbani, watujulishe kupitia mifumo ambayo tumeshaiweka ya mawasiliano. Pia niwahakikishie serikali imechukua hatua ya kuhakikisha kama vitendea protectors kwa ajili yenu zinawafikia. Tumeshawatumieni Masks za kutosha, tumetuma disinfectant na tutaendelea kusaidia pale ambapo pana mapungufu na hata pale ambapo kuna changamoto. Kwa mfano, nimesikia changamoto, tulijulishwa na uongozi wa wanafunzi, kuna chuo ambacho kutokana na upungufu wa maeneo ya isolation ya virusi hivi wameamua kuchukua mabweni ya wanafunzi wa Kichina kuyageuza kuwa ni isolation center. Hii taarifa tumeichukulia kwa uzito mkubwa. Tumeshazungumza na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya China, tumeshazungumza na mamlaka ya jimbo la Hubei na wametuhakikishia kwamba hawatawaweka nyinyi kwenye hatari. Watachukua kila hatua inayowezekana na watawahamisheni ikibidi kwenda maeneo mengine ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo ni waombe jamani, tuwe na subira na tuwaombee watoto wetu na mtuombee sisi wote tulioko China, kwa sababu wote tu kwenye hatari hiyo hiyo moja, lakini tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu yupo na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.